Sawa, Babu Zaka, tugusie kidogo. Niliona umeposti makala yako kuhusiana na lile ambalo lilitokea tarehe 8 kuhusiana na Simba na Yanga. Ukaandika jinsi ambavyo scenario ilikuwepo miaka ya nyuma huko. Mimi nilikuwa nahitaji kuifahamu ile historia ambayo umeizungumza pale kidogo, ukielezea, maana uliishia kusema kwamba Yanga wakajitoa kwenye mashindano. Walirudi vipi hujatuambia pale Babu Zaka?
Mimi mwenyewe niliona gazeti, nikopi gazeti nikaweka basi, hata sijui ilikuwaje huko. Sikuwepo mimi. Hiyo ni story ya 1965. Sikuwepo mimi. Ila niliona gazeti la siku hiyo lililoandika, ndio kile nilichoandika kile ni kile kile, hamna cha zaidi ya pale. Kwa hiyo nadhani kama ulisoma utakiona kile kile kilivyokuwa. Kwa hiyo zaidi ya pale mimi hata sijui.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho bodi ya ligi walisimamia msimamo wao, wakampoka Yanga alama na Yanga mwenyewe akaondoka katika mashindano ya ligi kuu.
Labda inaweza kawa hivyo, mimi sikuelewa sana. Mimi hata sikusoma. Mimi nilikopi nikaweka basi, hata sikusoma. Kwa kama ilikuwa hivyo, hata sikusoma.
Hujasoma kile ulichokiandika pale?
Mimi yale nilikopi tu kwenye gazeti nikaweka pale basi.
Babu Zaka.
Ni gazeti la zamani sana. Unaona gazeti hili limefungiwa maandazi lile. La zamani sana lile gazeti, sio? Basi ni gazeti liliandika. Zaidi ya pale sina, yani sina hata nukta. Yani pale walivyoandika wao, walichoandika ndio kile kile. Kama ulikiona ndio hicho hicho. Wala sijui chochote zaidi ya pale.
Hujaongeza neno lolote la kupunguza.
Sijaongeza chochote.
Lakini Babu Zaka, kwa hiki ambacho kinaendelea, na wewe kama mkongwe una miaka mingi katika tasnia hii ya habari na za kimichezo pia umefanya sana. Kitu kama hiki kinachoendelea kinatoa taswira gani katika mpira wetu wa Tanzania?
Kinaendelea wapi?
Kwenye ligi ya Tanzania.
Kitu gani kinaendelea?
Mechi ilihairishwa, watu wakagomea, wengine wanasema hatuleti tena timu.
Mechi mbona zinaisha nyingi tu? Kwani kuahirisha mechi Tanzania hii ni kitu kigeni? Ukiangalia ratiba ilivyotoka ya kwanza kabisa iliyotolewa August mwaka jana, nadhani Julai mwishoni au August hivi. Ya ilikuwa August. Mechi nyingi ziliahirishwa hapo ndani yake, nyingi tu. Kwa hiyo kuahirisha mechi mbona ni jambo la kawaida tu. Wala hamna shida yoyote. Mimi hata sioni kama kuna hitaji mjadala mkubwa eti kwa sababu changamoto gani?
Ile ilikuwa ina changamoto ndio maana.
Mechi ikiahirishwa maana kuna changamoto. Hakuna mechi ambayo inaahirishwa hakuna changamoto. Haiwezi unakuwa.
Sekeseke lilipoanziaga pale, hawa wametuzuia kufanya mazoezi, malalamiko yalikuwa ni mengi.
Sasa hiyo sasa haya mambo yao wenyewe. Hiyo sio ligi sasa. Mimi nazungumzia ratiba kwa mechi kuahirishwa. Kuahirishwa mechi jambo la kawaida, ipo kila siku. Na haitoisha leo. Itaendelea kuahirishwa kila siku. Kwa nini inaahirishwa? Kila mechi ina sababu yake. Haiwezi kwa sababu moja mechi zote. Kwa kila mechi.
Nimekuuliza lakini kwa sababu naona imefikia baadhi ya timu wanasemaga mpaka viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru kwa sababu hizo.
Hiyo sasa hiyo watajua wao. Hiyo mimi siwezi, sio sehemu ya hiyo. Sina taarifa za kina kwenye hilo swala, siwezi kulizungumza sana. Kile ambacho unakiona hewani ni kwa mechi imeahirishwa na ni kawaida ile mechi kuahirishwa. Mechi nyingi tu zimeahirishwa nchini, sio mechi moja. Na zinachezwa tena baadaye. Kwa hiyo haya mengine nadhani wanajua wenyewe, wataongea.
Sasa unadhani kwa nini wao wanaendelea kushinikiza hivyo, wengine wanasema hawachezi?
Hata sidhani kwanza. Hata kudhani kwenye sidhani. Yaani hata sijui nini kinachoendelea. Ninachojua mimi ni kwamba kwenye ligi yetu kuahirisha mechi ni jambo la kawaida. Na mechi zinaahirishwa, zinapangiwa tarehe nyingine na zinachezwa. Hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa nini iliahirishwa? Kila mechi ina sababu yake. Wakati mwingine mechi inaahirishwa kwa sababu ya mtu mmoja. Yaani kwa ajili ya mmoja, sio kwa ajili ya wote. Wakati mwingine kwa ajili ya wote, wakati mwingine kwa ajili ya uwanja. Yani sababu ziko tofauti tofauti. Kwa kama mechi imeahirishwa kwa sababu yako leo wewe, siku nyingine itaahirishwa mechi kwa sababu yangu mimi. Siku nyingine kwa ajili ya mwingine. Ndio mpira uko hivyo kawaida. Ni sababu chache sana ambazo yani ni mechi chache sana ambazo sababu ya kuahirisha kwake, alafu ligi inabidi isogee mbele. Kwa mfano hii ligi inakwenda inaisha tarehe 23, tarehe 22 Juni. Lakini awali ilipangwa iishe mapema kabisa zaidi ya hapo. Kwa hiyo kwa nini kimekuwa hivyo? Ni kwa sababu ya matukio yametokea mengi mengi hapo katikati. Mechi za kimataifa, Simba ameenda mpaka finali, sio nini na nini. Hata mwaka ule Yanga ilienda finali, mechi zilichelewa hivyo hivyo kuisha. Kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo sio, hamna kitu kipya sana ambacho ni cha ajabu kinachotokea.
Na safari hii kuna imesemekana kwamba kama kuna mtu atagomea hii mechi hatocheza hata tarehe 15, ambapo ikitokea hivyo na mechi zingine pia hatocheza kama mwenzake akipewa alama. Tuzungumzie sasa athari kwenye ligi, ukiwa pia wewe miongoni mwao kwenye klabu yako ya Azam mnahusika katika ligi, ligi haitoisha, madhara yapo sehemu gani ambapo ukiangalia mmeanza tu kutoka mbali na mnahitaji ligi iishe ili mwanze msimu ujao?
Kwanza mimi sitaki ligi iishe, mimi nataka ligi iendelee. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo ndio jambo zuri sana.
Lakini si itafikia mwisho kutokana na idadi za michezo kuchezeka.
Kwa hiyo itakuwa imeisha. Basi itakuwa ndio imeisha.
Sasa wao wasipocheza si kwamba ligi haiwezi kuisha mpaka wao wamalizie.
Na mimi sitaki iishe, kama haitoisha basi isiishe, wacha tuendelee kuwepo. Kwa hiyo siwezi kusema kitu kama, kwa sababu ikiisha ligi maana yake mpira tunakosa, afu tunafanya nini sasa? Wacha ligi iendelee, kama haiishi jambo zuri pia. Ikiisha jambo zuri pia.
Au Babu Zaka mnafurahia Yanga akipokwa zile point 15 nyinyi mtapanda pale juu, mtaenda kushiriki klabu bingwa?
Hapana, hata sijui kama kuna kupokana point, mimi sijui, lakini
Ikitokea Yanga kapokwa alama kutokana na hiki ambacho anakifanya sasa hivi, kwamba wewe unapata advantage ya kwenda juu zaidi.
ngoja nikueleze kitu kimoja. Kupokwa alama ni jambo la kawaida kwenye mpira kwa mtu ambaye anakiuka kanuni. Sisi tuishaye kupokwa alama, tulimchezesha Erasto Nyoni akiwa na kadi tatu za njano mechi namba ya City. Uwanjani tulishinda 2-0 ile mechi, lakini tukaipoteza kwa sababu mchezaji alikuwa na kadi za njano. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, sio kanuni inasema hivyo. Sasa kwani kuna shida gani hapo? Kuna haja ya mjadala? Kwa sababu kila mtu kanuni anaijua, iko wazi. Kabla msimu haujaanza kila mtu alisaini kanuni za ligi. Kwa hiyo kuna haja gani sasa kujadili tena hilo swala? Hamna haja ya kujadili. Hakuna haja ya mtu kufurahia, hamna haja ya mtu kuhuzunika, hamna nini. Kanuni zinafanya kazi, zinakwenda basi.
Na kile kinachosema kwamba Mguto kujiuzuru kwa sababu sio mwenyekiti tena wa Coastal Union ni sahihi kwenye ngo hiyo.
Sasa atajiuzuru wakati uchaguzi hujafika. Kwa sababu kanuni za bodi ya ligi na muda wake wa kuongoza. Yaani kuchaguliwa leo kuna muda unatakiwa ukae mpaka muda fulani, hadi ule muda upite. Chochote kitakachotokea katikati hapa, wewe muda wako lazima utimie. Sio kwa sababu mtu amekwenda kufika katikati, alikuwa katokea klabu fulani, ile nafasi yake kwenye klabu yake ikawa haipo tena kwenye bodi ya ligi, bado yupo, anamalizia ule muda wake. Hata sisi ishawahi kututokea. Makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi alikuwa anaitwa Shani Christom, alikuwa ni mwenyekiti wa Azam FC. Lakini akawa tena sio mwenyekiti wa Azam FC, nafasi ya mwenyekiti akawa ameipoteza. Kwenye bodi ya ligi akawa makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi. Aliendelea kuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi hadi muda wa uchaguzi ulipofika. Kwa sababu haibadiliki katikati. Yaani mtu haamki tu asubuhi akabadilisha. Hadi uchaguzi ukifika ndo hagombei tena. Anakosa sifa ya kugombea. Yaani usipokuwa mwenyekiti, usipotoka kwenye klabu nyingine, utakosa sifa ya kugombea. Kama ulikuwa nayo sifa wakati unagombea, unaendelea kuwa nayo, hamna shida. Kwa wala hamna shida yoyote.
Sasa hao wanaoanikiza hivyo kwamba fulani ajiuzuru, wao labda wanatumia kanuni zipi?
Si ndio waulize? Sasa unaniuliza mimi, sasa mimi najua. Kwanza mimi sijasikia hicho kitu. Mimi hicho kitu sijakisikia.
Kwamba hii issue ya hatuchezi ndio imepelekea hivyo vitu, babu zako hujasikia?
Hiyo ndio sasa mimi usiniulize hayo mambo tena. Mimi nadhani unazungumzia kwamba kuna watu wanasema sio fulani ajiuzuru. Ndio nazungumzia kwamba ndio waulize hao.
Wapo ndio.
Yaani wao ndio wana majibu. Mimi siwezi kuwa na majibu yao.
Na sababu zao wanazozitoa ni kwa sababu ya mchezo ule.
Sasa wewe umeelewa hujaelewa?
Kwa uelewa wangu mimi nikahitaji kuelewa zaidi kutoka kwako kutokana na ukongwe wako.
Waulize wao wenyewe. Waulize tena wenyewe. Kama hujaelewa vizuri wafuate waulize. Jamani hapa pakoje? Watakuelesha vizuri sana. Watakuelesha vizuri sana. Mimi uelewa wangu ndio huu niliousema hapa. Basi. Uelewa wangu mimi sina uelewa mwingine zaidi ya hapo, kwa sababu tunatofautiana kuelewa kwenye mpira, kanuni, sheria na nini. Kuna wengine wataalamu wa sheria zaidi, mimi sio mtaalamu wa sheria. Kwa hata kuelewa kwangu huku ni kwa sheria ambazo nimeziona, lakini labda zina tafsiri yake nyingine ya kisheria huwezi kujua. Unafahamu? Kwenye haya mambo yalivyo, kwenye watu wanapotaka kwenye utaalamu, inaweza ikaandikwa mbili pale, ikaandikwa mbili vizuri kabisa. Lakini kuja kwenye utaalamu anakuambia hii sio mbili, hiyo ni pili. Ushawahi kusikia neno pili? Ushawahi kulisikia?
Mara moja moja sana tukutana.
Tofauti ya pili na mbili ni nini wewe unajua? Tofauti ya mbili na pili ni nini?
Mbili na pili. Kwenye
Popote pale ambapo umeshawahi kusikia.
tofauti yake mbili pili.
Na pili.
Kwenye kuhesabu,
Ndio sasa unahesabu. Yaani ndio nini yani? Yaani tofauti ni nini kwenye kuhesabu?
yani kwenye kuhesabu unaweza kusema mimi wa mbili.
Kwani hapo ukisema mimi ni wa mbili unahesabu?
Yani si kwamba wa kwanza, wa pili.
Kwa hiyo sasa nasema tofauti ya mbili na pili ni nini?
Mimi sifahamu.
Au tofauti ya moja na mosi?
Moja na mosi.
Au hujawahi kusikia neno mosi?
Nasikiaga.
Mosi na moja tofauti yake ni nini? Sasa hiyo ndio sheria. Nazungumza kwamba wanasheria wana vilugalugha vyao na tafsiri zao, yani wataalamu wote kwenye nyanja yao huwa wanakuwa wana lugha zao ambazo wenyewe wanazijua. Ndio maana inapofikia kipindi tunasema tuwaache wataalamu waamue, kwa sababu wenyewe wataelewa. Wewe ukija kichwa kichwa pale atakwambia wewe, atakuwekea pale usema umeona hiyo? Wewe namba ngapi? Hiyo ni mbili. Ambia sio mbili, hiyo ni pili. Mbona hii ni mbili kabisa? Ambia hapana, hii ni pili. Mtaanza kubishana, wewe uelewi. Unajua tofauti ya mbili na pili, mimi sijui. Umeona sasa? Kwa sababu sio field yako, ile sio nyanja yako. Unaona? Kwa hiyo katika hatua kama hii unawaacha wataalamu wanajadili wenyewe, watafikia mwafaka, mambo yataenda tu. Tuwaamini wataalamu wetu, tuwaamini viongozi wetu, tuwaamini watu ambao tumewapa mamlaka.
Kutokana na hiki ambacho pia kinaendelea, Young Africans wamedeserve kweli kupokoa alama kama wasipopeleka timu?
Mimi sijui hata kinachoendelea kitu gani. Sielewi. Yaani upande huo mimi siwezi kujibu chochote kwa sababu Sijui yani. Sijui kuna nini. Sijui kama
Kitu gani labda kimekuchosha mpaka hutaki kuzungumzia chochote kwenye hiyo?
mimi sijachoka kwanza. Mimi sijachoka ila sijui, yani sijui zaidi ya hapo kwamba kuna kitu gani. Ni swala la kusubiri na kuona, na kwa sababu kuna watu ambao wana mamlaka kuzungumzia hivyo vitu, kuna watu wenye mamlaka ya kufanya maamuzi, wao ndo wana majibu zaidi. Nadhani bodi ya ligi na Yanga wenyewe ndo wana majibu sana ya kuzungumza hili swala. Watu wengine wote haiwahusu. Watu wengine wote haiwahusu. Wao ndo wana majibu zaidi. Kwa hiyo nadhani wao ndo watakuwa watu sahihi sana kusema.
Ni kweli watu wanaposema kwamba Simba na Yanga zimelelewa vibaya ndio maana haya mengi yanatokea.
Sijui Simba na Yanga zina miaka mingapi?
Mmoja akafikisha 90 pale, mwingine kama 89.
Sasa mimi hata miaka 50 sijafika. Nitajua kweli watu wa miaka 90 huko wamelelewaje? Ukichukulia miaka yangu mimi ya umri wangu na ule umri wa kwanza kujitambua, kwa sababu unaweza ukawa una miaka 60, lakini sio miaka yako yote 60 ndio miaka yako ya uzoefu. Kuna ule muda ambao umeanza kujua kitu na umeanza kufuatilia, sio? Kwa hiyo unatoa ile miaka. Sasa haifiki hata 20 yangu mimi ya kujua hiyo vitu. Sasa nitajua vitu vya watu wa miaka 80, 90.
Lakini mimi kwa kufuatilia kidogo tu nimegundua wewe unajua vitu vingi sana.
Hapana, hujanifuatilia vizuri. Hujanifuatilia vizuri. Mimi sijui kuhusu kulelewa vibaya.
Nasomaga sana makala zako ndio maana nakwambia hivyo.
Nimeandika kuhusu kulelewa?
Hapana, hujaandika.
Ndio maana kwa sababu sijui, ndio maana siwezi kuandika kuhusu ile kitu. Siwezi kuandika kwenye.
Kwa uzoefu wako ukipiga picha jinsi scenario inaendelea hapa, humuoni nani ambaye ndo amepelekea hili tatizo kuwa kubwa zaidi?
Kwa sababu mimi sioni kama tatizo ni kubwa. Kwa hiyo hata sijui. Unajua mimi mambo ambayo hayanihusu huwa siyafuatilii sana. Naishia kuyaona kidogo, naona juu juu tu, naona hiki kinachoendelea, kumbe hii basi.
Hata kidogo.
Siendi kwa kina sana kwa sababu huo muda wa kuyafuatilia sana mambo ya watu ni utumie kufuatilia mambo yangu. Nadhani nitapiga hatua kidogo. Kwa hiyo haya mambo yao wenyewe watajua cha kufanya. Unajua kwenye jambo lote linalofanyika kuna mamlaka zake. Nyinyi ofisini kwenu hii maiki ikiharibika sio jukumu lako wewe.
Ndio.
Yaani kama inatakiwa maiki mpya, yani kama hii imechoka, sio jukumu lako wewe. Kuna jukumu, kuna watu ambao ni majukumu yao. Wewe utakwenda kupeleka tu, bwana maiki imekufa hii, tunataka maiki mpya. Basi unaishia hapo. Unafahamu watapataje, sio kazi yako. Wakanue wapi, sio kazi yako. Unafahamu? Kwa hiyo lazima tuheshimu hiyo kitu kwamba kuna watu wako sehemu fulani kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Inapofikia muda wao kufanya hiyo kazi, waache wafanye kazi yao. Basi hatuwezi kufanya kitu kimoja watu wote, haiwezekani.
Shukrani sana.
Asante sana.